Maisha yetu. Na pia Mungu awabariki sana waimbaji kwa nyimbo nzuri. Bwana asifiwe sana. Nyimbo zenye ujumbe, zenye kuponya mioyo. Mungu azidi kuwainua katika uimbaji wenu, awatie nguvu. Bwana asifiwe sana. Niombe tu utulivu, tunao muda mfupi hapa ili tuende tujiandae kwa ibada nyingine pia. Bwana asifiwe sana. Lazima tujiandae kwa habari ya kumuona Mungu. Hakuna kitu kizuri, hakuna jambo la muhimu kama kukaa na Mungu. Hii dunia unayoiona hii inapita na kila kitu. Hebu jiandae vya kutosha. Uwe mwaminifu na uwe mnyenyekevu. Unasikia eh? Kubali kukaa na Mungu vizuri. Nasikia kina baba? Nasikia wamama? Kuweni waaminifu kwenye ndoa zenu, muwe waaminifu. Mazingira ya kazi muwe waaminifu. Vijana wa kiume na wa kike, kuweni waaminifu maeneo yote. Bwana Yesu atusaidie sana. Watoto pia muweni watiifu, wanyenyekevu. Ipo mbingu ambayo tunaisubiria, ambaye adui amejipanga tusifike. Ametengeneza vitu vingi vya ajabu ajabu vya kututaka kututoa kwa Mungu, lakini lazima tufike mbinguni. Bwana asifiwe. Lazima ufike mbinguni. Nini cha kusababisha usifike mbinguni? Lazima jitie moyo. Yesu anakaribia kurudi. Hebu kazana kuukomboa muda. Kazana kuukomboa wakati, maana Bwana anakuja. Anakuja Yesu. Kwa taarifa yako, anarudi kuja kuchukua mke wake aliyemgharimikia kwa damu yake ya thamani. Anakuja kumchukua mwanamke aliyekubali kuolewa naye, aliyekubali kusafishwa mavazi yake kuwa meupe. Yesu anakuja. Sijajua kama umejipangaje kuja kumlaki Bwana Yesu. Lakini maombi yangu naomba kwamba kila mtu ajiandae. Mabinti, jiandaeni kumlaki Bwana. Achana na dunia. Acha wa dunia wafanye mambo ya dunia. Sisi tuna jambo letu na baba yetu. Halo? Tufanye sisi ya kwetu na baba yetu. Tufanye yetu na Mungu wetu. Acha wa dunia wafanye ya dunia. Bwana Yesu atusaidie. Bwana asifiwe. Jifunze mema, mabaya achana naye. Kila mtu atavuna alichokipanda. Ukimpoteza mmoja kwa sababu umemfundisha tofauti, akipotea na wewe utapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda wetu umekimbia sana. Andika somo letu kwamba watu wenye roho bora wana vita na shetani na wafuasi wa shetani. Watu wenye roho bora wana vita na shetani na wafuasi wa shetani. Bwana atusaidie sana. Manake watu wema, watu wenye akili na maarifa ya kimungu wana vita na shetani. Hao ndio adui wa shetani. Hao ndio shetani anawatafuta usiku na mchana. Hao ndio wapinzani wa shetani. Hao ndio wanaoharibu kazi za shetani. Hao ndio wanaompa shetani hasara. Ana vita nao. Watu wenye roho bora wana vita na shetani na pia na mawakala wa shetani. Bwana atusaidie sana. Nafikiri mtu ukiwa, yani unaweza kujikuta mtu yupo, ndio maana nataka nikupe mfano kidogo kwamba ukiwa mtu unakuta yupo yupo tu hata afanyi kazi, anaweza akaanza kumsema, lakini akita katika ana upinzani sana na huyu. Lakini akianza kuonyesha mabadiliko ya mafanikio na kuanza kutengeneza mfumo ambao alikuwa hajautengeneza, mambo yakatengeneza yakakaa vizuri, anaanza kupata maadui. Bwana atusaidie sana.
Au kaanza kuingia kwenye biashara ya watu. Kuna mtu labda alikuwa rafiki yako, wewe ulikuwa chini, lakini imeenda pia na wewe Mungu amekusaidia, umefanya shughuli ambazo unazifanya na unajikuta umefanya vizuri sana wewe. Nadhani nikwambie, kama yule rafiki yako hatakuwa na Mungu atakuchukia, atakuwa adui kwako. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie. Yaani watu wenye roho bora manake ni wapinzani wa shetani wabaya na mawakala wake. Kwa hiyo ndio maana tunapambanishwa kanisa na shetani, kwa sababu anajua tuna roho bora, tuna roho wa Mungu, tunaona, tuna ufahamu na akili. Halo, tuna akili, tunaona tunakokwenda. Ndio maana vita ni kali kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu tuangalie mtu mmoja hapa. Tuangalie mtu mmoja, mtumishi wa Mungu mmoja hapa kwenye kitabu kile cha Danieli. Danieli ni mtumishi wa Mungu ambao walikuwa wanaishi katika nchi ya Babeli, lakini pia walitolewa Yuda. Walitoka kule katika nchi ya uhamisho, wakahamisha kutoka kule Yerusalemu kwa baadhi kuwa Mungu ameruhusu Waisraeli wapigwe kwa sababu walimkosea Mungu. Walipopigwa hatimaye wengine wakachukuliwa mateka, wakapelekwa nchi nyingine, wakawa watumwa wa Nebukadneza. Lakini kaenda Nebukadneza pia amewahi kuota ndoto ikamchanganya, na kupa kidogo pate kujua. Hakuweza kupata mtu akuweza kumtafasiria ndoto yake. Aliwaita waganga na wachawi hawakuweza, lakini bado alikuwepo Danieli mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa na akili bora, wenye roho bora, wenye roho ya kimungu ndani mwao. Aliweza kumtafasiria ndoto yake. Kwa hiyo pia Danieli aliendelea kupata kibali pale akiwa katika nchi ya utumwa. Bwana tusaidie. Lakini bado akaja pia mtoto wa Nebukadneza ambaye pia aliota ndoto pia akashindwa kuelewa. Waita waganga na wachawi kuweza kumsaidia. Lakini Danieli kwa sababu alikuwa na roho bora na roho yenye akili na maarifa, aliweza kumtafasiria ndoto yake, na mfalme akaazimu kumweka kuwa mtu wa tatu katika ufalme wake. Akawaza vitu vizuri kwa ajili ya Danieli, lakini Biblia inasema ya kwamba baada ya kuwa amemtafasiria ndoto yake, kweli Danieli aliinuliwa. Alipoinuliwa basi baadaye, kwa sababu alipoweza kumtafasiria ile ndoto yake ikawa ni sawa, na akaazimu kuwa mtu wa tatu, yule mfalme Belsheza Baraki aliuawa. Siku hiyo akawa amekufa, akawa amekamata ufalme mwingine. Bwana atusaidie sana. Hebu tuangalie kidogo hapa Danieli 6. Danieli 6 kuanzia mstari wa kwanza. Inasema, ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu. Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hao watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie sana. Dario akaazimu kumweka Danieli juu ya ufalme kuwa mtu wa tatu, kwa sababu alionekana kwamba ana roho bora ndani mwake. Lakini Biblia inasema ya kwamba kwa sababu Danieli alikuwa na Mungu, na Danieli alipokuwa na Mungu, manake Mungu wake alisababisha mfalme aendelee kupata faida katika ufalme wake, kwa sababu alikuwa na ushauri mzuri, alikuwa anajua namna hata kutengeneza mahesabu. Kwa hiyo alikuwa na mambo mazuri, na pia Mungu alimbariki.
Na pia kupitia Danieli yule mfalme pia akaendelea kustawi. Kwa hiyo akamweka kwenye mambo yale, akawa mtu wa tatu, mfalme akawa amemuinua kwa sababu alikuwa na roho bora ndani mwake. Lakini Biblia inasema ya kwamba alikuwa akimuomba Mungu. Danieli ni mtu alikuwa anamjua Mungu, anajua Mungu wake, anamtukuza Mungu wake na hakumwacha Mungu wake, na aliendelea kumwomba Mungu, manake ile nchi ikaendelea kustawi na ile mfalme akaendelea kustawi katika ufalme wake. Lakini bado wale maliwali wengine waliokuwa pamoja na Danieli wakaona wivu, wakaona huyu mtu amependelewa sana, tena ni mtumwa, sio mtu wetu. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo wale watu wakaona wivu kwa ajili ya Danieli kwa sababu walipata kibali kwa mfalme, na tayari wanawaza kufanya namna ya kumshusha huyu Danieli kwa sababu alikuwa na roho bora. Wanawaza tufanyeje huyu, tutampataje? Maana walimtafuta kwa kila namna, haikuwezekanika. Wakamtafuta kwa kila njia wa kumpata Danieli. Tutampataje huyu? Maana ndiye anayevuruga. Inawezekana kuna namna fulani ambayo Danieli alikuwa akiomba mambo yakienda sawa. Kwa hiyo kwa namna hiyo sasa, na wale watu labda walikuwa wanataka kufanya vitu hata mapinduzi, lakini kwa sababu Danieli alikuwa akiomba basi na kupitia, kwa sababu mfalme alikuwa amempa Danieli kibali, kwa hiyo ule ufalme uliendelea kuwa imara kwa sababu ya Danieli alipata kibali kwa yule mfalme Dario. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo wakaazimu kwamba huyu mtu tutampataje? Wakamtafuta kwa kila kona wakumpata, wakasema huyu tutampata kwa Mungu wake. Hatuwezi kumpata kokote ila kwa Mungu wake. Huyu mtu anampenda Mungu wake sana. Kwa hiyo tumwekee namna ya kumzuia na Mungu wake ili asifanye maombi. Wakatengeneza namna, sheria ikawekwa pale ya Wamedi na Wajemi, kwa wakaenda kwa mwambia mfalme kwamba sasa kuna namna tumezungumza hapa, hakuna mtu kuomba isipokuwa kwa Mungu wako. Ndani ya siku 30 hakuna mtu kuomba isipokuwa kwa Mungu wako. Wakapeleka mambo haya kwa ila kwa mfalme, na mfalme hakujua kinachoendelea. Unajua mfalme anakuta yuko kule yuko na mambo yake tu ametulia, nakuta analetewa taarifa. Kwa hiyo wakapeleka ila, walikuwa wametengeneza ila, na doria hakujua chochote kwamba nini kinachofanyika. Kwa hiyo wakamletea hoja kwamba ina maana hakuna Mungu mwingine anayepaswa kuabudiwa isipokuwa kwa Mungu wako. Kwa hiyo ndani ya siku 30 hakuna mtu kuomba kwa Mungu mwingine. Bwana atusaidie. Anayetafutwa hapa ni nani? Ni mlokole mmoja anaitwa Danieli. Manake amezuia mambo ya watu hayafanikiwi. Anazuia mambo ya wachawi na wanafiki hayafanikiwi. Maana anaomba sana mambo hayafanikiwi. Kila anakopita hakuna cha kuwezekanika. Danieli yupo anaomba, tutampateje? Maana wamemtafuta kwa kila namna, hakuna. Ni mtu ambaye yuko rohoni, ni mtu ambaye ana macho rohoni, ni mtu ambaye ana Mungu. Kwa hiyo wakaona tufanyeje? Tuandike namna, tuweke na waraka huu, tuende kwa mfalme atie na muhuri na saini ya kwamba hakuna mtu atakayeweza kuomba hapa isipokuwa Mungu wa mfalme tu. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo wakatengeneza hilo, likafika kwa mfalme, na mfalme pia akapiga saini, akalikubali. Kumbe lengo anatafuta nani? Danieli. Kwa hiyo wakatangaza ndani ya siku 30 hakuna cha kuomba kwa Mungu mwingine. Lakini Danieli, Biblia inasema ya kwamba yeye aliomba siku tatu, yani mara tatu kwa siku alikuwa akimuomba Mungu. Akamuomba Mungu, siwezi kumwacha kumwabudu Mungu wangu. Kwa hiyo baada ya kuwa Danieli anaendelea kuomba, anaomba kwamba hapa tutakuja kumkamatia hapa. Huyu mtu hawezi kuacha kuomba, huyu lazima tutampatia. Tukija najua huyu mtu ni mtu ambaye anampenda Mungu sana. Kwa hiyo kwa namna hii hapa huyu mtu manake asipoomba atakosana na Mungu wake. Manake mambo yetu atafanikiwa. Na pia akiomba kwa sababu ni sheria atakamatwa, atauawa. Kwa hiyo mambo yetu pia yataenda vizuri. Bwana atusaidie sana. Biblia inasema ya kwamba Danieli hakuendelea kuiogopa sheria ya Wamedi na Wajemi ambayo walikuwa wameitengeneza pale, bali aliendelea kumuomba Mungu wake na kumwangalia Mungu wake, wala kusikia sauti za watu. Bwana atusaidie. Lakini baada ya kuwa falme imefika, habari kafika kwa mfalme kwamba yule mtu ambaye ni Danieli, tulisema mfalme kwamba hawezi kuomba kwa Mungu mwingine. Sema ndio, maneno haya ni kweli kabisa. Hebu endelea pale mstari wa 4.
Nasema kwamba basi Lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala alikuonekana kosa wala hatia ndani yake.
Ndio. Alikuwa mwaminifu, ndio.
Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi: Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yoyote au kwa mtu awaye yoyote katika muda wa siku 30, ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Sasa e mfalme, piga marufuku ukatie saini maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku.
Hebu ishi hapo kwanza. Bwana asifiwe sana. Maana yake walimtafuta kwa namna yoyote kumshtaki Danieli, lakini haikuwezekanika. Sababu alikuwa ni mwaminifu, alikuwa mwadilifu, alikuwa ni mtu ambaye yuko makini. Kwa hiyo walitafuta kwenye ufalme yule kwamba huyu mtu tutamfanyaje, tumwangushe, tumshushe. Wakatafuta namna, sababu za kumshtaki, haikuwezekana kama unavyotafutwa wewe. Bwana asifiwe sana. Wakatafuta kila sababu kwa ajili ya Danieli ili wamshtaki, lakini hakuwa na hatia kwa sababu alikuwa mwaminifu na alikuwa amepata kibali kwa mfalme na alikuwa mwangalifu, alikuwa makini na Mungu wake, alitembea makini na Mungu wake. Bwana asaidie. Sema kutembea makini na Mungu. Alimjua Mungu wake pia, alimtambua Mungu na alitembea kwa uaminifu na alikuwa mwadilifu. Mwadilifu, maana ya mwadilifu ni mtu ambaye anajidhibiti nafsi yake mwenyewe, yaani mwenyewe achungwi na mtu. Yaani mwadilifu ni zaidi ya uaminifu. Bwana atusaidie sana. Maana yake alikuwa ni mwaminifu zaidi, ni mwadilifu. Kwa sababu ya nini? Alikuwa anamcha Mungu katika roho, alimjua Mungu katika roho na kweli, hakuwa na habari nyingine. Kwa hiyo wakaona sasa huyu mtu hatuwezi kumpata kwa namna hii, kumshtaki kwenye ufalme huu, labda tuandike. Wakawaita mawaziri, maliwali na madiwani na watu wote kwamba waandike waraka kwa ajili barua hii kwa ajili asiombe mtu yoyote hapa isipokuwa kwa mfalme. Wakasema hapa tunaweza tukampata. Lakini Biblia inasema ya kwamba kweli wakajitahidi, wakafanya walivyokuwa wamekubaliana kwenye vikao vyao. Habari ikafika kwa mfalme, mfalme naye akasema hii iko sawa, hii naikubali, iko sawa. Lakini mfalme hakujua kiundani kwamba ilikuwa anataka pia kummaliza, kumuondoa mtu wake ambaye alikuwa anasimamia kwenye ufalme wake, mambo yake yanasonga mbele. Kwa hiyo ni kwamba baada ya muda huo Danieli akasema kwamba kama ataweza, mtu atakayeweza kuasi sheria hii ya Wamedi na Wajemi atatupwa kwenye tundu la simba. Bwana atusaidie. Kwa tayari mfalme akaweka saini, akakubali, iko sawa hiyo. Kweli mtu atakayevunja sheria hii yetu lazima huyo mtu atapelekwa kwenye tundu la simba na atakufa. Bwana atusaidie sana. Lakini Biblia inasema ya kwamba Danieli aliendelea kumuomba Mungu wake mara tatu kwa siku, anamuomba asubuhi, mchana na jioni. Bado alimuinua Mungu wake na kumuomba, wala kusikia habari ya sheria ya Wamedi na Wajemi. Bwana atusaidie sana. Hakuangalia mambo, yeye alimwangalia Mungu aliyekuwa ndani mwake, wala kujihurumia. Aliangalia Mungu naye mtumikie ni mkuu zaidi kuliko kitu chochote kile. Lakini Biblia inasema ya kwamba baada ya kuwa wakamuona Danieli kwamba anaendelea kuomba kwa Mungu wake, tayari wakasema hapa tumepata sababu ya kumshtaki Danieli kwa mfalme, na huyu Danieli lazima sasa anakwenda kufa. Bwana atusaidie sana. Wakaenda wakamwambia mfalme yule Danieli, tulizuia tukaandika na kwamba mtu yote asiombe kwa Mungu, lakini wewe umeasi, ameasi sheria yako mfalme, ni kwamba huyu mtu anatakiwa kufa, kutupwa kwenye tundu la simba. Mfalme akasema ndiyo, ni kweli. Lakini moyo wa mfalme, Biblia inasema ya kwamba ulihuzunika, kwa sababu ni habari ndefu, ninaenda kwa haraka.
Moyo wa Dario ulihuzunika sababu alikuwa anampenda sana Danieli, kwa sababu alikuwa na roho bora. Alikuwa ni mtu mshauri kwenye ufalme wake, alikuwa amesimamia mambo ya ufalme wake yanakwenda vizuri. Kwa hiyo ndani ya moyo wake alihuzunika. Kumbe hapo ndipo alipopata ufahamu. Kumbe yani baada ya kuwa anakwenda kumletea habari ya Danieli, hapo ndipo mfalme alishtuka. Kumbe watu hao walitengeneza hila ili Danieli afe. Kumbe ilikuwa ni mtego huu, maana tayari amekwisha saini na tayari nchi yote imeshajua. Kwa hiyo ni kwamba hana namna ya kuweza kutengua sasa neno nini la mfalme. Bwana atusaidie sana. Baada ya muda huo, Biblia inasema kwamba wakamkamata Danieli, wakatoa jiwe, wakamtupa kwenye tundu la simba, baadaye wakaweka na lile jiwe. Lakini Dario alimwambia Danieli, Mungu wako najua atakuokoa. Mungu wako naye muabudu atakusaidia. Wakamtupa mle kwenye tundu la simba, na simba walikuwa na siku nyingi hawajala chochote, walikuwa na njaa kweli kweli. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba lakini wakamtupa Danieli mle, lakini Danieli wala simba wakawa wanacheza na simba, wala simba kuweza wakawa na mnusanusa tu Danieli, wala kuweza kumsogelea kumrarua. Biblia inasema kwamba malaika wa Bwana aliwafunga makano, hawakuweza kumzuru Danieli. Kesho yake asubuhi, mfalme usiku kucha hakulala usingizi kwa ajili ya Danieli, maana yake alikuwa anamuombea. Bwana atusaidie sana. Angalia, mpaka mfalme akai kwa sababu ya mtu mmoja, mtu bora aliye na roho wa Mungu ndani mwake, anayeweza kutafasiri ndoto, mpaka usingizi maana yake ulipaa, maana yake ulikosa usingizi kwa yule mfalme Dario. Akawa anamuombea Danieli, Mungu wa Danieli mkumbuke. Akawa anamuombea Danieli, mfalme anaamka hakula. Bwana asifiwe sana. Usiku anamuombea, usingizi ukaisha. Kwa sababu ya nini? Ya mtumishi wa Mungu aliye na roho bora. Asubuhi kulipokucha akaenda. Alipokwenda mfalme akaita Danieli. Akakuta Danieli anaitika, sema naam mfalme, uishie milele. Asema mimi na mimi pia. Mfalme akasema kwamba najua kweli Mungu wako unayemtumikia wewe hawezi kukuacha, na simba hawa hawawezi kukuzuia, sababu na Mungu aliye hai, Mungu aokoaye kwa moto, Mungu mwenye nguvu. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba Danieli akatolewa mle kwenye tundu la simba, na simba hawakuweza kumzuru. Na wale watu waliokuwa wametengeneza, Biblia walikuwa wametengeneza hila. Maana yake baada ya kuwa mfalme sasa Danieli ametolewa mle, akapata mkanda mzima kwamba huu ulikuwa ni mchezo mbaya kwa ajili ya kumwangamiza Danieli. Akasema ni nani waliohusika, ni kina nani? Akafuatilia akawafahamu fulani na fulani. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba akaazimu waletwe wale watu ambao walioenda kumshtaki Danieli, waliofanya hila kwa Danieli. Biblia inasema kwamba mfalme akaamuru watupwe kwenye tundu la nini? La simba. Wakatupwa kwenye tundu la simba, yani kabla hawajafika chini wamekwisha vunjika mifupa. Simba amekwisha wavunja mifupa, maana yake hawakufika hapa chini kwa sababu simba walikuwa na njaa, wakawa wameruliwa, wakawa wamekufa. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Sijui unajifunza nini hapa kwa Danieli? Maana yake Danieli anasimama kwenye imani ya kumtetea Mungu hata katika wakati wa hatari. Aliyeyatoa maisha yake kwa Mungu wake, wala hakutaka Mungu wake kumwacha. Pamoja kwamba walizuia kuomba kwa sheria ya Wamedi na Wajemi kwamba wasiombe, lakini bado Danieli alimjua Mungu wake, wala hakusikia sauti za watu, wala hakusikia sheria ya nchi. Yeye alisikia Mungu anasema nini. Mungu ni Mungu wangu, anapaswa kumwabudu kama nilivyokuwa natengeneza desturi ya kumwabudu asubuhi, kuomba asubuhi, mchana, jioni, lazima nitafanya, nitaendelea hivyo hivyo. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo Danieli aliendelea kumuomba Mungu na hatimaye Mungu akamtoa kwenye kifo, akamuokoa na kifo cha simba, na Danieli akawa hai. Lakini wale watu ambao walisubutu kwa Danieli kumtengenezea hila na unafiki walipotea. Na nikwambie we mwana wa Mungu, simama kwenye njia ya Mungu iliyo sawa. Yaani mtetee Mungu kwa katika mazingira yoyote yale ambayo utakayokutana nayo. Ukiwa ofisini kwako, ukiwa kazini kwako, ukiwa shuleni mwanafunzi, ukiwa kwenye ndoa yako, wewe simama na Mungu. Bwana atusaidie sana. Hata kama watakupiga, hata kama mtu anakuja na panga, eti mkane Mungu, nakwambia wewe simama na Mungu wako.
Hebu endelea kumwamini Mungu huyo, usiangalie vitisho. Wewe muangalie Mungu anasema nini ndani mwako. Unajua Mungu aliyekuumba na amekuokoa. Hebu wewe mng'ang'anie huyo Mungu. Kwa hiyo Danieli akawa amemng'ang'ania Mungu, na kwa sababu alikuwa anamjua Mungu, wala kuangalia habari ya sheria wala ya nini, akavunja mambo yao, lakini Danieli Mungu akamuokoa. Bwana asaidie. Kuna mfumo ambao shetani ameutengeneza kwa kukamata kanisa. Kwa hiyo ni kwamba Mungu wetu ni Mungu mkuu sana, ambaye ni Mungu aliyetuumba, aliye na mamlaka na uwezo, aliyemuumba mwanadamu, aliyetumia silaha, aliyenatumia silaha za namna yoyote ile. Hiyo ndio Mungu ambaye tunamtukuza. Kwa hiyo haupaswi kusikia sauti za watu, haupaswi kuogopa, kujihurumia. Hebu yatoe maisha yako kwa ajili ya huyo Mungu, na huyo Mungu atakuokoa. Danieli akawa na roho bora. Sikia nikwambie, roho bora leo tunazungumza Roho Mtakatifu ndani mwako. Kama una roho wa Mungu, una roho bora. Bwana atusaidie. Kama una Roho Mtakatifu, wewe huna roho bora. Bwana atusaidie sana. Kwa lazima tumtegemee huyu Mungu kwa namna zote. Na kama huna Roho Mtakatifu utaogopa. Uwezo ukaangalia kuna simba tundu la simba, simba wako kwenye tundu, kwenye shimo mle, halafu hawajara sijui siku ngapi ngapi, halafu eti nimtetee huyu Mungu, eti si kwa sababu ya kuomba tu. Si ngoja niache mwezi mzima, mwezi ukipita tu nitaomba. Ngoja tu jamani, tutii tu mamlaka iliyopo hapa, maana kuna mamlaka ambayo itatoka kwa nani? Kwa Mungu. Ndio leo warokole sasa hivi wanajitetea kwa maandiko hayo. Tutii mamlaka ambayo imetoka kwa nani? Kwa Mungu. Lakini Danieli akasema mimi namtukuza Mungu wangu na nitaomba, kwa sababu Mungu wangu ni Mungu anayejibu. Bwana atusaidie sana. Na simba hawakumweza Danieli, na Mungu alimuokoa na kifo cha simba na akawa mzima. Kwa leo sisi kanisa la leo watu wamemwacha Mungu, ndio maana watu wamejaa hofu na mashaka. Wakristo wamejaa hofu na nini? Na mashaka. Ikiingia dhiki tu kidogo, hali fulani ikigeuka tu kidogo ya upepo, anasema sasa wokovu kama ndio huu sasa hapa. Hapana. Sikia nikwambie, majaribu, kila mtu ana majaribu yake. Danieli hebu angalia kama jaribu tunakukosa si, yani hela tu kwa ndani ya wiki fulani tu hapa. Ukajikuta unakula lakini unakosa labda hela nyingine ya kufanyia matumizi mengine makubwa. Unaanza kuhuzunika na kunungunika. Danieli mtu anayekwenda kutupa kwenye tundu la simba, kwenye kifo. Kwenye kinini? Kifo. Alimudu na Mungu wake akamuokoa. Je, wewe unayepita kwenye mambo unakula, hujatangaziwa kufa kwamba na bado hata ukiendelea kuna namna kwamba sio kwamba utakufa kwa mazingira kwamba hata utazidiwa utakufa na njaa, hamna. Lakini inatokea jaribu kidogo tu, mtu anayeyuka anajikuta anamkosea Mungu. Lakini Danieli alisimama na Mungu mpaka ikaeleweka, na hatimaye mfalme akamuinua Danieli zaidi. Bwana asifiwe sana. Na akatangaza hakuna Mungu mwingine anayepaswa kuabudiwa isipokuwa Mungu wa Danieli. Ni Mungu mkuu, tena ni Mungu aliye hai, ni Mungu anayeishi. Haleluya. Akamkuza Danieli na watu wakaogopa. Maana yake hata wale watu wengine waliosalia, kuna wengine waliliwa na simba, wengine walibakia bakia pale, walikuwa na hofu na Danieli. Bwana asifiwe sana. Nasikia hata walivyokuwa namuona wengine wanasema jamani, huyu jamaa tumpishe huyu jamaa, si huyu mtu hayuko vizuri huyu ajambo huyu. Kama huyu ni mchawi, huyu ni mchawi sio wa kawaida huyu. Kama simba wa kumla. Bwana atusaidie sana. Na wetu waliotubwa wameraruliwa juu kwa juu kabla hawajafika chini. Huyu sio wa kawaida. Bwana atusaidie sana. Sasa nashangaa leo mlokole ndiye analia. Nashangaa analia mai wachawi leo sio walikuwa wamekuja wapi? Mai siku nani? Yaani leo mlokole na wainua leo wachawi. Anainua mapepo kwamba mapepo haya anainua wachawi. Sasa wewe Mungu wako ni upi? Bwana atusaidie sana. Yaani kama una hofu na juu ya mchawi, si yaani umfuate Mungu wa wachawi akusaidie. Maana yake Mungu wake sio hana nguvu. Maana yake kama unamhofu mchawi, maana yake mfate mchawi akuonyeshe Mungu wake. Maana yake wewe hujaokoka, huna Mungu. Bwana atusaidie sana. Danieli akamkuza Mungu wake katika ile nchi na Mungu akawa ametukuzwa. Na leo Mungu anahitaji watu wenye imani, wenye kumtegemea, wenye kumtetea katika hali ngumu, katika mazingira magumu. Lakini watu hawapo. Bwana asifiwe sana. Naongea na watu wanaonielewa hapa. Maana yake roho bora ni nini? Roho Mtakatifu, walio na roho bora. Maana yake Danieli alikuwa na Roho Mtakatifu, roho ya hekima na maarifa. Na ndio maana mtu ambaye hana roho ya hekima hawezi kujua hata muda mwingine tafasiri ya ndoto.
Nasikia unaweza ukaota ndoto ikakuchanganya akili. Danieli alikuwa na roho bora, hekima na ufahamu wa kujua maana yake ni nini. Mtu mwenye roho bora anaona mbele kuna hatari, anaikwepa hatari. Bwana atusaidie sana. Anaona wewe ni mtego. Lakini kama una Roho Mtakatifu utaingia kwenye mtego, utajikuta umeingia. Bwana atusaidie sana. Hasa kwa nyakati za mwisho hizi. Na ndio maana unaona dunia imeshangaa shangaa mpaka imekokotwa. Yaani mpaka na wale ambao Mungu aliwategemea nao wameingia upande wa nini? Wa pili. Kwa sababu roho bora wamekwisha ikataa. Wanasikia elimu za dunia, uvumi wa dunia, maneno ya dunia, na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wengi umepoa na elimu imekuwa ni nyingi ya kishetani. Leo wanasema watu leo wana injili ya kisasa. Hakuna injili ya kisasa. Injili yetu, Mungu wetu ni yeye yule jana na hata milele, habadiliki. Kwa nini watu wameingia mwilini? Kwa sababu wengine wamebarikiwa sana mpaka wamejikuta wameacha na Mungu, wanatembea na baraka sasa. Yaani anapokwenda kushuhudia ni baraka tu. Hata anapoimba nyimbo zake ni baraka tu. Yaani baraka ndio limekuwa Mungu kwake, limekuwa kuinuliwa. Kwa sababu nini? Roho bora imeondoka. Tuwapate wapi watu kama hawa wenye roho wa Mungu ndani mwao? Bwana atusaidie sana kanisa. Bwana atusaidie kanisa. Lazima tusimame na Mungu, na hasa kwa nyakati za mwisho hizi. Kila mtu amuombe Mungu. Wengine wako hapa yani hawanielewi. Yaani wanaona kama huyu hivi anaongea nini? Inaomba wewe unayenielewa nisikilize. Bwana atusaidie sana. Maana yake tunaishi kwenye nyakati za mwisho. Walioanza huduma walianza kwa shida. Wale katikati watu wakapeta peta kwa sababu kulikuwa ugumu umeisha. Na pia wa kipindi cha kumalizia kuna shida inakuja kubwa. Shida yake ni maarifa kuongezeka. Kuna mambo yamekuwa ni mengi. Utandawazi umekuwa ni mkubwa. Watu wamejikuta wamechanganyikiwa na dunia jinsi shetani alivyoitengeneza. Mambo yamekuwa ni mengi. Kwa hiyo watu wamezubaishwa na mambo yani na dunia ilivyokaa. Mkawa nini? Wa dunia umeshangaza mpaka kanisa nalo limejiingiza kichwa kichwa. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Ndio maana vikao vinakaa kuzimu. Tuwapateje warokole? Tuwapateje warokole? Wengine kwenye madisko hawaingii. Hawaendi. Kwenye masherehe ya ajabu ajabu wengine hawaendi. Kwenye mambo mengine mabaya hawaendi. Kwenye kutambika hawapo. Kwenye kuabudu masanamu hawapo. Tuwapateje? Kuzimu inakaa vikao. Alafu anakuja kiongozi mmoja aliyetoka kuzimu anakuja kuanzisha vikundi duniani. Kafikiri kwamba kumbe vinatafuta mlokole. Kama alivyomtafuta, wakamtafuta Danieli akakosa, akasema kwa Mungu wake tutampata. Bwana atusaidie sana. Tukitengeneza vikundi hapa tutawapata, kwa sababu maisha ni magumu na uchumi umekamatwa. Lazima tutengeneze vikundi hapa, lazima tutapata na warokole, tutawapata. Na tukishawapata tunaweka na sheria ya kuwafunga. Bwana atusaidie sana. Ndio maana kanisa limekamatwa. Bwana atusaidie sana. Lakini Danieli akaona, wala kuangalia sheria ile, akamtegemea Mungu katika mazingira magumu, kifo. Lakini akasema nitamtukuza Mungu wangu, nitamwomba Mungu wangu. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Nataka nikwambie hivi, ni muda mwingine huu. Maana yake kanisa limefuata dunia. Watumishi wa Mungu wamefuata dunia. Kuna vitu vingi vya dunia ambavyo vimetengenezwa kwa kutafuta wachungaji, kuwaingiza mle. Kutafuta kanisa, kuwaingiza mle. Ni mitego kwao. Na ndio maana imefika mahali fulani wamemwacha Mungu, na kwa sababu Danieli alizuia mambo mengi ya wale wabaya, wakamtafuta ikashindikana, wakaweka sheria nyingine ya kutaka kumpata Danieli, lakini haikuwezekana, alikuwa makini. Bwana atusaidie sana. Kwa ndio maana wanatengeneza kitu kingine leo. Shetani anatengeneza atawapataje wachungaji hawa? Lazima anatengeneza mfumo mwingine. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Kanisa limefungua, sio mazuri, mabaya. Manake walinzi wameruhusu adui kuingia, wamempunguzia. Manake walikuwa wamezuia kwa maombi, maana walikuwa hawajaungana, walizuia. Sasa wameungana, wamekuwa pamoja. Ndio maana adui amepata nafasi ya kuingiza vitu vingine kwa siri, amewekeza vitu vingine sasa ameingiza, sababu milango imefungua. Ngoja nikwambie kitu kimoja, utanielewa tu. Walikaa kupiga biashara, na ndio maana wakajipanua.
Wakatengeneza ya kufika kila mahali, kwa sababu wana nguvu ya nini? Ya kifedha. Maana wana serikali, wana fedha, hawana upinzani. Warokole wale wakina Petro wakawa wanazingira, hakuna kutoka hapa, pigwa, chinjwa. Injili inakwenda kwa kujificha. Sasa itafikaje haraka haraka? Pentekoste itafikaje haraka haraka huku Tanzania, wakati watu wanauawa huko? Lakini wao kwa sababu walikuwa wametengeneza serikali wakawa huru, ndio maana wakajipanua kwa haraka haraka, wakajikuta wameweka kila sehemu, wakawa na nguvu za kifedha. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Maana hayo ndio mambo Danieli alikuwa ameyazuia pale alikuwa katika ufalme wa Dario, ndio maana alikuwa amezuia. Wanamtafuta kwa namna Danieli haiwezekaniki, wanamstaki kwa namna, kumtafuta kwa namna haikuwezekana, wanatengeneza mazingira ya kumuua huyu, ni kumuondoa, hafai. Hata tuharibia mambo, naomba omba hapa mambo yanaharibika, wenye mizimu inaharibika, waganga wanafanya mambo yao, hakuna chochote, hakuna majibu, kuvuruga afe. Lakini nashangaa Danieli hakufa. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Maanake kanisa, watumishi wa Mungu, wachungaji wameachilia mianya. Kanisa, watumishi ambao Mungu aliwategemea wameachilia mianya, wameshindwa kusimama kwenye nafasi yao kulinda adui asipate nafasi ya kupenya. Sasa wameacha adui ameingia. Bwana atusaidie sana. Kwa sababu mlinzi amelala usingizi. Ile nguvu ya Mungu ya kupambana, ya kupingana uovu imekosekana. Ile roho bora iliyokuwa ndani ya Danieli imekosekana, maana yake adui ameingia. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Naanza kukudokeza, maana yake adui ameingia. Walinzi wameshindwa kusimama katika nafasi zao. Bwana asifiwe sana. Ndio nao sio rafiki. Bwana atusaidie sana. Na ndio maana unaona, nimalizie tu kidogo. Kwa sababu watumishi wamepigwa, wachungaji wamepigwa, maaskofu wamepigwa, mpaka watumishi wadogo nao wamepigwa, mpaka kanisani shetani ameingia. Anayesimama kwenye ukweli wa Mungu anapeta upinzani. Haleluya. Haleluya. Lakini kwambie bado kuna watumishi wa Mungu ambao watasimama kwenye kweli mpaka kufa. Tupo. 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 Bado tupo. Kila Daniel tupo leo. Lazima tutasimamia kweli mpaka mwisho. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutasimama kwenye kweli mpaka mwisho. Kanisa limevamiwa, lazima tupige mbiu. Lazima turudi kwa Mungu. Yaani unajua watu wengi, sikiliza nikwambia, wanadamu ni wa shetani huwa anakamata ufahamu na kuwapa wafanya wajinga. Mungu, yaani anakuta kuna kanisa la watu labda 200 au 300, 600. Alafu wanaimba, yani kama Yesu anashuka kesho wanaimba. Wanaimba alafu wamerembua na mambo yao na matakataka yao nayo. Wanafikiri kwamba Mungu angalii wingi wa watu waovu wengi. Mungu anaangalia mtu anayesikia neno lake na kutii. Halo? Atamwangalia yule anayesikia, anayetetemeka. Anaposikia neno la Mungu anatetemeka, ndiye atakayemwangalia. Soma vizuri Biblia. Mungu angalii wingi wa watu wengi waovu. Sodoma na Gomora wengi walikufa. Kwenye gharika ya Nuhu wengi walipotea, wakaokoa watu 8 na wanyama. Haleluya. Kanaani wakafika wakubwa wawili na watoto, wengine wakafia njiani, wale ambao walikuwa hawajakaa sawa huko. Wakina Kora wanasimama kupambana na Musa kuna nini? Mungu anamwambia Kora anajiga. Wewe nikwambie, naomba usije ukaingia na roho ya Kora, utapotea. Kora anasimama, huyu Musa ni nani? Kila siku yeye anaongea na Mungu. Maya amesema hivi, Maya kafunuliwa hivi, kila siku ni yeye. Mungu akamwambia, wanaotaka kwenda kwa Kora waende, wanaotaka kuja kwako waje. Bwana atazama. Kora akawa anaongea. Kilichofanyika, ngoja niwaambie na kuonya, ukae vizuri. Kora akawa na timu ya watu waliomuunga mkono. Musa na watu waliyemsikia, wanaosikia, wanaomsikia, waliyemtii Mungu, wanaomjua Mungu. Musa na Mungu. Na Musa ameitwa na Mungu, wakamsikiliza Musa. Waliokaa upande wa Musa wakakaa upande wa Musa, wakakaa upande wengine upande wa Kora. Bwana alifungua zibu kama, yani alifungua ardhi kama zibu, akafungua, jamaa wakaingia, alafu ngoma ikarudi. Soma vizuri Biblia, wakarudi. Unapoona mtu ameitwa na Mungu, kuna watu Mungu anawaamini. Inawezekana akawa mdogo, inawezekana akawa hata hana elimu. Mungu anaangalia moyo. Mungu angalia habari ya elimu, maana Mungu ameacha wasomi na wenye elimu akawachukua wanyonge. Daudi alikuwa mchungaji tu, Lakini Bwana akasema nimependezwa na moyo wa Daudi, huyo ndiye mtawaza awe mfalme. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Kanisa la Mungu lazima tupige mbiu, lazima tuungane, tuwe kitu kimoja, tusaidie ulimwengu huko kwenye mashaka. Dunia hii watumishi wa Mungu wako hatarini, wamemezwa, wameonyesha ufahari wa dunia na fedha na dhahabu na majumba na majengo, mpaka wanakwenda leo kwa waganga. Hivi mchungaji mzima unaenda kwa mganga akupe upako? Unaenda kwa mganga anakupa na ilizo, unakuja kwenye madhabahu ya Mungu hata upate washirika wengi. Bwana atusaidie kanisa. Bwana atusaidie sana. Lazima turudi kwa Bwana. Danieli akashinda kwa sababu alikuwa na Mungu. Mungu akamuokoa kwenye tundu la simba. Lakini Mungu anaangalia moyo, na Mungu anaangalia nia, na Mungu anaangalia utayari. Na ndio maana nimewambia sijaje hapa kwa ajili ya sadaka. Mimi sijaitwa kwa ajili ya sadaka. Nimeitwa kwa ajili ya kazi ya Mungu maalum, na lazima itafanyika. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani aliye, akae, ahuzunike, ajinyonge, injili itasonga mbele kwa gharama zozote. Haleluya. Lazima na timu itakuwepo. Lazima tunakwenda kufuchua kwa watumishi wa Mungu. Tunakwenda wataacha mambo ya mailizi hayo, wataacha, tutawafikia. Tutawafikia, wataacha wanaofanya, wataacha tu wachungaji hawa watu. Lazima tuwabebe nao, tuwapeleke wapi? Mbinguni. Maaskofu tuwabebe, tuambie baba umejisahau, rudi. Wafunguke macho, maana wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini wanasikia, hawafaini, hawaelewi. Kwa hiyo wanatakiwa tuombe wasikie, alafu wafaini, waelewe, alafu watazame waone vizuri na kuona sawa sawa. Mungu awabariki. Muda wetu hautoshi. Tusimame tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mkuu mno. Bwana hufananishwi. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu unatujua. Jehova Mungu wetu, na kuinua kwa sababu wewe ni Mungu unayetupenda. Tusaidie Baba. Saidia kanisa lako. Saidia watoto wako. Saidia kundi hili. Nisaidie Bwana. Nahitaji msaada wako. Roho Mtakatifu, tukumbuke. Kumbuka watumishi wako. Kumbuka viongozi wako, wachungaji, maaskofu, wainjilisti, mitume na manabii na walimu, waimbaji, waombaji, wakumbuke. Kumbuke kanisa lako. Kumbuka kanisa lako. Kumbuka wazee wa makanisa, mashemasi. Baba, kumbuka walimu wa kwaya. Kumbuka Bwana kanisa lako kwa idara zote. Kumbuka viongozi wote. Baba, tusaidie. Mungu wetu na kutukuza. Baba, na kuinua. Naomba kila mmoja amwambie Mungu jambo ambalo pale ambapo umesikia Mungu anasema na wewe kwa chochote, hebu mwambie Mungu kwa muda huu mfupi, mwambie Mungu. Mwambie Mungu jambo kwa jinsi ambavyo umesikia na unavyosikia Roho wa Mungu akikuagiza moyoni mwako. Kama kuna sehemu umeacha njia, naomba usije hapa tu, hapo hapo ulipo. Kama kuna sehemu ulipotoka, kuna sehemu ulijikuta umeteleza, mwambie Mungu nisamee, naomba kuanza upya. Nisaidie Mungu. Mwambie Mungu naanza moja. Naomba mwambie kwa muda huu, Baba yetu na Mungu wetu, jina lako libarikiwe. Sante kwa nafasi na majira haya.